Oh yes, ahlan wa sahlan, marhaba, karibu sana mdau wa soka, mdau wa Mashushu TV. Hii ni Sport Zone, sehemu pekee ambapo tunazungumza zaidi kuhusiana na michezo kutoka hapa Tanzania na hata nje ya mipaka ya Tanzania. Karibu niweze kukuhabarisha yale machache kati ya mengi yaliyojiri siku hii ya leo na ambayo tumekusanya kwenye meza hii ya habari za michezo kutokea hapa Mashushu TV. Nikukumbusha kitu kimoja tu ambacho ni cha muhimu zaidi kwako kukifanya. Hakikisha una subscribe kwa kubonyeza button ambayo iko chini ya video hii na kisha itakuja alama kengele. Bonyeza alama kengele kusudi uwe mtu wa kwanza kupata taarifa zetu zote kila mara tunapokuwa tunazipandisha kwenye YouTube channel. Fanya hivi, chukua simu yako ama laptop ama tablet, alafu ingia YouTube. Search pale Mashushu TV, itakuja hapo utaiona, alafu bonyeza button kisha alama kengele ili kusudi tuweze kwenda sawa. Mtu wangu, karibu sana, karibu tutazame maandiko ama nyaraka ama waraka kutoka kwa wachambuzi wa soka mara baada ya mechi ya siku ya jana Simba Sport Club dhidi ya Ihefu. Kuna maandiko mengi sana, kila mmoja amekuwa akiandika kila ambacho anaona kinafaa kuandikwa, na mimi nitakuwa napita kwenye kurasa zao na kuhakikisha kuwa nakuletea kwenye kila kitu na kwa kila hatua ambayo imekuwa ikitokea hapa. Mzee wa Jambia ama Wilson Oluma ni mmoja wa wachambuzi wakosoaji pia kwenye masuala ya soka. Amekuwa ni mtu ambaye anafuatiliwa zaidi kwenye mitandao ya kijamii kutokana na vile vitu ambavyo amekuwa akisema, lakini pia amekuwa akiviandika. Kutokana na mechi ya siku ya jana ya Simba na Ihefu iliyochezwa kwenye dimba la Benjamin William Mkapa, yeye ameweza kuja na waraka wake mrefu tu, na mimi nitausoma kama ambavyo yeye ameweza kuandika. Anasema, nilichojifunza Simba Sport na Ihefu. Moja, anasema Simba Sport hawana uwezo wa kupata clean sheet. Leo ni mechi 6 mfululizo Simba anaruhusu wavu wao kuguswa, na makosa ni yale yale ya kujirudia, kuanzia makosa binafsi mpaka muundo wa kujilinda. Makosa binafsi yakijirudia yanakuwa makosa ya timu. Nenda ukatazame bao la kusawazisha la Al Ahly Benjamin Mkapa. Tazama bao la Ismail Mohamed Mgunda leo pale Taifa, lakini Al Salim anafanya saves, lakini mabeki wanasinzia kumwokoa. Robertinho ana kazi ya kufanya. Lakini pia mpinzani mkubwa wa Ihefu FC leo sio Simba Sport, ni Ihefu wenyewe. Hii ni kauli ya kocha Moses Basena baada ya mechi na unaweza ukaelewa aliiseti timu yake kuzuia na compact ya 4-4-2. Ihefu walikuwa wagumu sana kuwafungua, lakini Joseph Mahundi na goalkeeper Fikilini wakaleta comedy, wakaizawadia Simba bao la kuongoza. Kwa nini comedy? Joseph Mahundi alikuwa na option tatu za kupasia kabla ya kuamua kumpasia Jean Othos Baleke. Goalkeeper Fikirini sijajua alikuwa anafikiria nini. Ule mpira wa Baleke ni wa kuokoa kwa sababu haukuwa na nguvu na umetoka umbali mrefu, unakuja anauona, alafu ni very poor. Ihefu FC hata usipokuwa mwezi wanaweza kuwa nyota. Timu ya daraja la Ihefu kumwajiri kocha ambaye amewahi kufundisha Simba Sport na timu ya taifa ya Uganda, The Cranes, hayo ni malengo makubwa sana. Na leo nimeona hata kama wasipotoa ubingwa wa ligi wanaweza kuwa timu ya top 4. Master Miguel Gamondi alikuwa jukwani akijifunza namna ya kumfunga Ihefu FC au Simba Sports. Labda linaweza kuwa swali kwa baadhi ya mashabiki, lakini jibu lenye mantiki. Haya ni maandalizi ya Novemba 5 yanaendelea kwenye mechi ya Singida aliyopumzisha Baka na Aucho. Pia hii ni derby yako ya kwanza. Hii itakuwa dabi yake kwenye dabi ya Kariakoo. Nani ataongoza mstari wa mashambulizi ya Simba Sport Club kwenye Kariakoo Derby? Mashabiki wa Simba wana hili swali kubwa kwa sasa. Robertinho amekuwa akifanya rotation mpaka sasa kati ya Jean Othos Baleke, John Bocco, Kibu Dennis na Moses Phiri. Leo Jean Baleke amefunga bao lake la 6 msimu huu. Moses Phiri ana bao 3 na John Bocco 1. Kibu Dennis bado hajafunga. Alafu mnyama anaweza kupiga mke na mume ujue. Sijui itakuwaje lakini nitakuwepo. This I will promise you babla. Anamaliza hivyo mchambuzi wa soka huyu Jemedari mzee wa Jambia Wilson Oluma, baada ya waraka mrefu zaidi. Nitapita kwenye comment section kuona mashabiki wanasema nini. Mashabiki ni kipi ambacho wamekichangia hapo kwenye hiyo Ujumbe ambao umeandikwa na huyu jamaa. Huyu anasema kaka, naomba andika kitu kuhusu ngoma. Lakini huyu mwingine anasema wanatamani kusema Ihefu ni mbovu, lakini wakikumbuka kuwa waliwatoa big okay, sawa sawa. Anasema kwani Yanga amecheza leo? Umesema ulichojifunza leo Simba dhidi ya Ihefu, gafa Yanga. Bila kuitaja Yanga hata nauli ya daladala hatupewi. Utumwa mgumu sana. Licha ya ujinga wako, ila huwa unachambua mpira tofauti na yule mpuuzi mwingine. Anasema vipi na Dodoma Jiji, lakini vipi na Coastal? Okay. Anasema yote nilibeba mimi, I will promise you. Okay, anasema tumewalipia watani kisasi, haiwezekani kila siku shemeji ya mponde tu. Okay. Ila sio goli la Jeremia Mgunda bali ni Ismail Mgunda boss. Okay. Anasema sema Saido mambo mengi kishenzi. Goli la kutumia akili kama Phil anaforce kupiga. Anasema Kalikonji amesema anaacha mpira kwani alikuwa anacheza. Yes, hilo ni kama swali kutoka kwa mdau huyu ambaye ameuliza hapa. Anasema nimechekaje, mume kashapigwa bado mke. Anasema mwisho hapo ndio utakula mtusi wa mke wa Ihefu. Nimesoma mpaka mwisho, lakini sehemu niliyoelewa vizuri ni kupiga mume na mke. But this is not violence. Anasema Saidi mzee wa Jambia, ila kwa nini usimsifu Baleke kwa jinsi alivyofunga lile goli? Ila angekuwa kafunga Aziz Ki angesifiwa kuwa miguu yake ina nguvu. Kwako mzee wa Jambia. Wachezaji wetu leo wametuzingua sana, yani kama wamelazimisha kucheza leo. Nimegundua amani ni kitu hupendi. Okay. Anasema leo umefurahi, timu zako zote mbili zimeshinda. Okay. Yes, hizo ni comment kutoka kwa wadau mbalimbali wa soka ambao wamekuja kucomment kwenye ukurasa wa mchambuzi wa soka ambaye ni mzee wa Jambia Wilson Oluma alipokuwa akichambua kuhusiana na mechi ya siku ya jana, kile ambacho yeye binafsi ameweza kukiona kati ya Ihefu na Simba, mchezo uliochezwa pale kwenye dimba la Benjamin William Mkapa, na Simba akaweza kuibuka na ushindi wa mabao 2-1. Mchezo ambao ulionekana kuwa ni mgumu zaidi kwenye kipindi cha kwanza, lakini kipindi cha pili kidogo mambo yakawa rahisi kwa mnyama Simba Sport Club kuweza kurudisha magoli na kujihakikishia ushindi, na hivi sasa anashika nafasi ya pili akiwa na point 18, lakini pia mpinzani wake ambaye ni Dar es Salaam Young Africans yeye akiwa na pointi 18 na michezo 7. Simba pointi 18 lakini akiwa na michezo 6 tu, akiwa na mchezo mmoja mkononi ambao utakwenda kukamilisha na kumfanya kuwa mbele zaidi. Kama atashinda basi atakuwa na pointi 21. Yes, kumbuka tu Simba yuko mbele ya Yanga kwa sababu Yanga alipoteza mchezo mmoja dhidi ya Ihefu na hivyo pointi 3 zikawa zimeyeyuka. Asante sana mtazamaji, asante sana mdau kwa kuwa na sisi kuanzia hapo mwanzo mpaka hivi sasa ambapo tunakwenda kufikia mwisho. Umeendelea kutusupport, umeendelea kuwa na sisi kwenye kila hatua, basi usisahau kubonyeza button ya subscribe ili kusudi uweze kuungana na uweze kupata taarifa zetu zote kila mara tunapokuwa tunazipandisha kutokea hapa Mashishwi TV, the brand of East Africa.